Kwa kuongozwa na maelekezo ya waziri wa TAMISEMI, tunatoa rai kwa wananchi, kwa wale waandikishaji wa vituo watoe ushirikiano kwa mawakala wa vyama vyote. Unajua nchi hii wakala wa CCM hata akisinzia kwenye kituo, yeye anaenda tu pale Goshen, geresha tu kwamba naye yupo. Lakini wao wanasaidiwa mpaka wanaoandikisha pale kwenda kuchakachua na kuingiza majina na yeye hata akisinzia. Kwa hiyo unakuta watu wetu wanataka takwimu kama tulivyosema kule Mwanza hawapewi. Kwa hiyo na sisi tunatoa rai kwa hao wanaoandikisha kwamba watoe ushirikiano kwa mawakala wa vyama vyote. Na mawakala wetu wakomae. Hii zoezi ni gumu. Hapa tunapigania haki katika taifa letu. Uongozi wa serikali za mitaa ndio ikulu yetu yako inaanzia hapo. Ukiona mwenyekiti wa mtaa atakaye wa frustrate kwenye mitaa, aungane na madalali kwa kuuza ardhi yenu, nyie ndio mtapata shida katika mitaa mnaokaa. Kwa ikulu yetu inaanzia hapo. Yaani tuanze kupata haki kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo mawakala wetu, viongozi wetu wa chama, tembeleni mawakala wetu kwenye vituo, mwatie moyo, lakini waambieni wakomae, wawe wakali, ili tufanye hili zoezi kwa haki na tuweze kwenda kushinda kwenye chaguzi. Hatuwezi kushiriki hapa kwenye process yote ngumu alafu tuende pale tukashindwe. We are here to win. Tunashiriki kwenye huu mchakato ili tuende nini? Tushinde. Mwisho, na kwa ufafanuzi uliotolewa na Wizara ya TAMISEMI hiyo tarehe 14 juzi alipofanya press conference Mchengerwa, zoezi la uapishaji wa mawakala ni endelevu. Manake ni kwamba kama kuna kituo tulimpeleka wakala akaugua, nendeni tena tafuteni wakala mwingine akaapishwe, kwa sababu zoezi sasa la uapishwaji ni nini? Endelevu. Kwa kama kuna wakala wetu kwenye kituo fulani amepata dharura, msiache kituo kwamba tulikuwa na wakala huyu ndiye aliapishwa pale, sasa amepata dharura, kituo kinabaki wazi bila wakala wa Chadema. Zoezi hili ni endelevu. Tafuteni kama kuna wakala amemiss, apisheni mwingine apelekwe pale akakabe. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, hayo ndio masuala kadhaa tuliyoona ili tuwashirikishe na nyie mtusaidie kupaza sauti kwa wananchi. Uchaguzi ni process, ni mchakato, na katika kila hatua inapaswa iwe na haki katika kila hatua ya uchaguzi. Sasa ukiangalia mambo yanayotokea hapa, tunapata wasiwasi kama kweli hii serikali iko committed kwenda kufanya uchaguzi wa huru na haki wa serikali za mitaa.